Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad al-Amin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhusia mambo manne pale tunapotaka kuoa. Ametuhusia mambo manne, tuchague mke mwenye sifa nne. Amesema kwanza, mwenye uzuri ambao ukimtizama anakufurahisha. Akasema mwenye asili yake, ili unapotokea na matatizo uweze kurudi na ukawasemesha wazazi wake au familia yake. Akatwambia na la tatu, mwenye mali yake, ili aweze kusaidia pale utapotokewa na shida. Na wanne akasema mwenye dini yake, ili akuongoze na ajiongoze yeye mwenyewe, nawe mambo yake ni mazuri. Na akasema katika yote hayo manne, moja lake lilikuwa ni bora zaidi, ni aliyeshika dini. Sasa leo katika ndoa zetu tunayasahau yote hayo, tunaangalia yule mzuri tu kwa ule uzuri wake. Ndio maana ukaona ndoa nyingi hazitimii, zinavunjika. Mke unamuoa kwa sababu hana dini, ana akhlaqi ya Kiislamu, anakugombanisha na wazazi wako, anakugombanisha na ndugu zako, kaka zako wanakuwa ndio wabaya wako, dada zako wanakuwa wabaya zako, jamaa zako wanakuwa wabaya vile vile, marafiki zako wanakuwa ni wabaya vile vile, mpaka kivuli chako kinakuwa ni kibaya kwako. Na wewe kwa kuwa umeshapenda unakubali yote yale. Mwisho wako unajikuta umekosa watu wote chini yako, huna mtu hata mmoja. Kwa nini? Kwa sababu kufuata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Mwisho na wewe mwenyewe unakuwa mbaya kwa huyo mwanamke, na baada ya kuwa mbaya mnaachana, unarudi tena kwa wale ambao ulishawaita wabaya hapo nyuma, na wanakwambia ala, leo ndio umejua. Ndugu yangu, kabla ya kuoa tafuta mke. Kabla ya kutafuta mke, angalia sifa zote hizi, lakini sifa bora ni yule mke ambaye alishika dini. Na mke yote anakugombanisha na ndugu zako na wazazi wako na rafiki zako, ni adui yako na ni adui wa familia yako na adui wa maisha yako. Hadha minni, fuata niliyokuambia. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.